Njoo, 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 njoo. Mambo gani haya? Ah, ndoa zingine hizi. Wanawake wengine nao tunakuta wapi? Mama nini? Mbona nilikuelekeza kwamba fanya hivi, nakuja hapa lakini bado chakula hakijaiva mama. Alafu ndani ovyo ndo nini sasa?
Mume wangu, nimekwambia nilikuwa nakunja nguo kwanza.
Unakunja nguo vipi bwana? Jali muda. Eh? Anaenda wapi mtoto sasa? Mbona unamfukuza mtoto?
Nimwambia akacheze.
Akacheza wapi?
Akacheze tu maana sisikize wakubwa tunaongea.
Mimi naenda kazini. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Njoo tuone. Mambo mengine haya, wanawake hao. Ah. Mama, kama nilivyokuambia sawa? Sitaki mimi mambo nakuja nyumbani hapa kwa ovyo ovyo.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Watu wanavyoniona nje huko hakika wanajua kabisa mimi ni mwanaume. Lakini kwamba nakuja na watu hapa, alafu chakula hakijaiva.
Sawa, nimekuelewa.
Nitakuja nikuadhibu vibaya sana mama.
Haya, sawa.
Sitaki eti nianze kujuta kukuoa, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa sana makini mama.
Haya.
Nitakuja nikuumize mimi.
Haya, sawa. Sawa mume wangu.
Zingatia sana vitu hapa nyumbani hapa.
Lakini mbona leo naongea sana?
Naongea sana si unakuwa mbishi bwana, mbona unisikilizi?
Mi mwenyewe ni mwanamke, kazi zinanitinga sana hapa nyumbani.
Mbona napenda kunichefua chefua mama, mbona napenda kunichefua?
Jamani, tukiongea tunakuwa wakali.
Sitaki mkono wangu uje kuadhibu wewe. Sijui unanielewa?
Tukiongea wakali, tukijibu tunadharau.
Sitaki nije nikuadhibu.
Haya bwana. Sijui tufanyeje.
Wewe. Mimi naondoka. Sawa?
Haya, nenda tu kafanye kazi.
Alafu mimi naongea kama vile unacheka alafu unanichukuliaje wewe?
Kwa mimi nifanyeje mume wangu?
Wenzako wanakudanganya.
Nani anayedanganya nani mimi?
Wanakudanganya. Hapa ni kwa Lidi baba. Umesikia? Nitakuja nikuumize.
Leo mume wangu umepatwa na nini?
Niheshimu mimi mmeo, niheshimu bwana.
Umepatwa na nini leo?
Nilikutoa kwenu ukiwa mweusi, mwembamba, sasa umenenepa. Unakuru na asaza hapa.
Kwa hiyo umeamua unitukane, si ndio?
Kuwa makini mama, sitaki tuzuzane. Kwanza shusha sauti. Sijui unanielewa?
Umeamua unitukane?
Shusha sauti yako. Oho. Wewe.
Yaani wanaume wa saizi sijui wakoje.
Wewe, wewe. Haya. Naenda mimi.
Wewe umesahau koti.
Koti nini bwana?
Wewe umesahau.
Mbona aliyekukabidhi koti ni nani?
Uwe.
Ah.
Hivi yule mwanaume ana nini? Yaani leo amekuja ananiasira kama yote. Sijui nifanyeje. Amekuja huku sijui amevurugwa, sijui amechanganywa. Anakuja ananifokea mimi, mimi nimemkosea nini? Ah, subiri niende kwa mganga yule. Ngoja nirudi kwanza ndani nijipange ndio niende kwa rafiki yangu. Ngoja niende ndani.
Safi sana kwa.
Yaani amekunyokea lakini mtu sina la kusema mambo yako kawaida.
Masista hao.
Niambie.
Mpo.
Tupo za siku.
Habari.
Safi za kazi.
Mbona mmeadimika sana?
Tupo safi.
Niambie. Naona mnazidi kupendeza tu.
Wenye ndoa zetu. Wenye ndoa zetu. Niambie lakini mambo mengine.
Naona mambo ya ndoa naona yako fresh.
Kama unavyoona hivi wewe je?
Mimi mzee ndoa inanisumbua.
Niambie.
Inanisumbua ndoa. Yaani mume wangu akifika huku ni mavurugu mavurugu mavurugu, hata nashindwa kuelewa. Yaani kama nilivyowaambia, ndoa yangu yani inanisumbua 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 hatari.
Yaani wewe ndoa wote siku zote zilikuwa zinatusumbua, lakini sasa nakwambia kitu kimoja. Yaani kuna mtaalamu ambako nataka nikupeleke saa hizi. Yaani hadi wewe mwenyewe utapenda. Hadi wewe mwanaume yani utamshika hadi mwenyewe utakuja kunishukuru. Yaani unajua mambo mengine hao wanaume hao. Nikwambie rafiki yangu. Yaani wanasumbua, wanasumbua. Yaani usipojiongeza. Miaka ya leo yani mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke unayejiweza, yani jiamini wewe mwenyewe unajikubali kwanza kabla yeye. Hata yeye mwenyewe atashangaa. Yaani kitu nitakachokuambia kwa mwenzangu. Yaani saizi kinachotakiwa hapa nikupeleke tu kwa mzee Mwakipembe hapa, yani mambo yako yaende sawa. Yaani wewe niamini. Mambo yako yatanyoka.
Ushauri gani ambao unamwelekeza mwenzio huyu? Usituane hapa. Wenzio mili hii tupo kwa Yesu. Ungesema Bwana njoo tuokoke. Eh? Ushauri gani ambao unamwambia mwenzako? Eh? Ukienda kwa Mungu hata mwili unakuwepo. Eh? Hata maisha yananyoka. Mimi nakwambia ndugu yangu, huo sio ushauri kabisa.
Kwa nini mnanishauri nini? Maana wewe unaniambia niende kwa mganga, huyu niende kwa mchungaji. Mnachonishauri nini? Maana siwaelewi, niko njia panda.
Wewe ndio utoe maamuzi sasa. Mimi nimekuambia njia ndio hii. Kuna njia nyingine zaidi ya hii? Yaani toa maamuzi mimi nikupeleke. Ili mambo yako yanyoke. Wewe unataka unapata shida kama wengine au kama hivi unavyonyanyasika. Amua moja twende na mimi.
Rafiki yangu, unajichelewesha tu. Rafiki yako anakuchelewesha. Tungeenda tu kwa Mungu, hata kwa mchungaji, tuende kwa mchungaji akuombee, ndoa yako itanyoka.
Mbona nyinyi wake wachungaji ndio zinawasumbua? Ninataka nikajaribu kwa huyo Mwakipembe. Sawa.
Mimi nataka niende kwa Mwakipembe, nikishashindwa huko ndio nakujaga kwa mchungaji.
Mama, siku zote watu kama wanakuwa na wivu hawa.
Huko mama.
Yaani anakuwa yaani unapopata shida hiyo ndio furaha kwake.
Hapana.
Usiwaone hivi.
Ah, umeona?
Mwenzio sadaka hapa nakula wewe wenyewe. Sasa
Mimi
Twende mama.
sadaka mnakula nyinyi hapa.
naongea, yani naongea ukweli.
Yaani
Mungu, yani Mungu ambaye anaweza yote. Mimi ndio nakwambia.
sasa mimi ndio niliyekuambia sasa jaribu sasa.
Ndio anaweza yote.
Wewe jaribu kwanza kwangu uone.
Haya,
We, hawa wanakula hela za sadaka hawa.
Ndio maana sasa yeye
Twende sisi kwa Mwakipembe.
mimi ndio nakwambia hivi.
hapati shida. Eti unaona alivyopendeza yeye.
We.
Yeye amependeza
Haushauri.
Yaani tungeenda tu kwa
shida gani?
Twende mama kwa Mwakipembe.
Yesu.
Wewe twende nikupeleke mimi.
Twende, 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 twende.
Ngoja nikwambie hivi. Tungeenda tu kwa mchungaji akuombee. Huko unakoenda kwa Mwakapembe huko, anakupa tu madawa, mwisho wake mume wako atachanganikiwa, labda atanani tu ataanza tu hata ndoa yako itaharibika. Ungeenda tu kwa mchungaji akuombee. Maana Mungu ndio mweza yote.
Rafiki yangu hapo mume wake ameharibika.
Kwa hiyo unamwamini huyu?
Wewe niende kwa Mwakipembe.
Usimwamini huyu.
Naenda kwa Mwakipembe.
Niamini mimi ninayekwambia.
Wewe ni nani sasa mpaka nikuamini?
Mimi mama mchungaji.
Mama mchungaji huko, mimi naenda kwa Mwakipembe.
Unaenda kwa mama Kim?
Lakini si umwache jaribu jamani, si mwache jaribu.
Eti
Usimshauri hivyo, usimshauri.
Mwache jaribu.
Mimi nakwambia hivi.
Ayani ajaribu, aangalie huku, aangalie huku, anacharibisha nini? Mwache ajaribishe.
Unamshauri vibaya.
Hapana bwana,
mama
Akienda
mwache jaribu.
mchungaji, sijui mama mchungaji, sijui bibi mchungaji, nimekuambia.
huyu, yani akienda tu kwa mchungaji. Kwa nini usijitolee kwa siwezi nikakulazimisha, ila mimi nimenawa. Unaona?
Sawa, nataka na mimi nikajaribu kwa huyo Mwakipembe. Sawa, kwa kama mchungaji mimi siendi.
Haya.
Sawa. Rafiki yangu, au mnaongozana unipeleke kwa mchungaji Mwakipembe?
Wewe si mimi nikupeleke.
Twende mama.
Wewe nenda, mimi ngoja nimpeleke pale.
Haya, twende, twende, twende.
Hivi sisi tulikuwa tunaenda wapi? Rafiki yangu.
Twende twende, mpaka nikupeleke. Twende.
Tulikuwa tunaenda wapi sasa?
Wewe mama mchungaji, naenda kwa
Wewe twende, mimi ngoja nimpeleke.
Hawajielewi hawa, ni wakuombea tu.
Hali ya leo kuna ugeni unakuja hapa. We Juma.
Naam, naam.
Njoo njoo haraka.
Baba.
Sasa Juma. Leo kuna wageni.
Ndio.
Kuna wageni wanakuja. Sasa uandae dawa.
Ndio, ndio.
Hao watu na shida zao nimeshazijua kabisa.
Oh, sawa sawa.
Waandae ile dawa ile ya kamu ya kamuvuto ya ile ya upendo ile ya limbwata.
Ile ya kale kalimbugata.
Kalimbwata kale.
Tuweke
Uchanganye na ile shingo ya nani ile ya
ile kali.
ile.
Humu ndio nilikuwa natengeneza.
Ulikuwa unatengeneza humo ndani.
Ile ulioniambia nikachukue kwa yule mzee. Ndio ipo humu baba, ngoja niendelee nitatengeneza.
Aha. Hebu tengeneza mara moja, maana muda si mrefu tunaenda kuwapokea wageni.
Wata. Asante baba, basi haina shida, haina shida. Nitengeneze kabisa ile dawa.
Tengeneza na mimi nakuja.
Haya baba.
bora unipeleke tu, maana unipeleke mume wangu ananisumbua. Ni hapa. Hodi. Hodi.
Karibu.
Oh.
Karibu.
Asante.
Karibu. Muweke hapa, muweke hapa. Weka hapa.
Sawa dokta.
Weka hapa. Mvua inaweza ikaja ikanyeshewa.
Sasa we Juma, hao njoo waache hapo mlangoni hapo, inatakiwa waje wafuate ule utaratibu.
Naam. Oh baba.
Waelekeze utaratibu wa kuingia, waingie kinyume nyume.
Kinyume nyume.
Hawa si lile tatizo la alimbwata.
Oh.
Nimeshajua ngao hawajanielekeza.
Haya baba, haya.
Waelekeze waje kinyume.
Haya, haya, haina shida baba. Karibuni, karibuni. Ila mnapoingia hapa, mnaingia kinyume nyume. Ili dawa ifanye kazi vizuri. Unaingia hivi. Unaingia hivi. Ukishaingia ndani ndio unageuka kwa baba. Karibu, karibu, karibu. Ehe. Hivyo hivyo, twende. Twende.
Basi we nenda kavaze ili utende taratibu taratibu. Pole basi.
Mnaonekana mna shida kubwa sana. Ndoa zenu zimekuwa misumari. Poleni babu zangu, poleni.
Asante.
Poleni, poleni.
Asante dokta.
Juma, gonga manyanga hayo, gonga manyanga hayo. Mizimu ya kule, mizimu ya kule ziwa Rukwa, mizimu ya kule ziwa Rukwa, mizimu ya kwenye mto wa nani zizima.
Wela liwela mwene wosi ubagwe wosi halabito.
Wewe unaonekana kidogo juzi juzi kidogo na mume wako anataka kupiga.
Kweli dokta.
Hivi wewe jina lako wewe? Inaonekana ndoa yako haiko salama. Haiko salama. Haiko salama. Huyu mwenzio ndio ukaenda kumuomba msaada akusindikize.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mwenyeji namfahamu kweli.
Ndio.
Juma.
Naam, naam.
Ile dawa na ile dawa, hebu changanya na ile ya nani ile. Uchanganye ile dawa ambayo ulichukua kwenye mti mkubwa ule ambao haumaji yako kwenye nani.
Ah, sawa sawa babu, ipo ipo.
Ule Wewe Juma, kabla ile dawa hujamkabidhi utaenda kumzungusha. Utazungusha mara nne, sawa?
Ah, sawa.
Utazungusha mara nne. Uzungushe mara nne hapo Juma. Mara nne. Hapo sawa. Mwa. Sasa hapo umemaliza. Sasa wewe dawa utakayopewa, dawa utakayopewa.
Ndio.
Huyu mwenzi anafahamu, yeye nilimpa. Sawa.
Sawa dokta.
Utaenda kuchanganya na nani, utajisugua kifuani hapo, sawa? Unaziki
Sawa dokta, nimefurahi. Sawa.
utasugua kifuani pako, sawa?
Sawa, nimefurahi.
Unasikia?
Sawa dokta.
Ukisugua kifuani, alafu vazi lako la ndani mule linamoshika mule utasugua napo, sawa?
Sawa.
Ukishasugua humu utachanganya na tudawa tule. Ukishachanganya na tudawa utaenda kuvisaga saga tena, sawa?
Sawa.
Ukishavisaga saga tena utaweka kwenye tumboga, mjukuu wangu.
Sawa dokta.
Au utaweka kwenye chakula cha aina yoyote ile, sawa?
Sawa.
Unaenda kurudisha ndoa yako, inaenda kuwa tamu, mjukuu wangu. Ndio maana umepungua na mwili.
Kwa hiyo dawa unayonipa dokta haiwezi kumdhuru mume wangu?
Hazinaga madhara dawa zangu. Mi dawa ninazotoa ni nzuri. Kama zingekuwa ni nani zetu tunasemaga zimefika mpaka TBS, lakini hizi ni za jadi kama mnavyozielewa. Si tumesomea haya mambo.
Ah. Sawa dokta.
Tumesomea haya mambo. Hapo unaenda kumaliza tatizo lako lote.
Nimefurahi kusikia hivi.
Ndio hivyo mjukuu wangu.
Nimtengenezee ile babu.
Mtengenezee ile haraka haraka ile. Uchanganye na ile ya nani ile. Ile ya mnyama wa porini.
Ipo babu, ipo tayari.
Mchanganyizane. Hauna tatizo lingine mjukuu wangu zaidi ya hilo.
Ni hilo tu dokta.
Nimekuangalia sana, maana tangu hujaingia hapo getini na kuangalia nikakuona. Nikaanza kuwaona mnakuja. Niliwaona.
Ni hilo tu.
Niko sawa.
Yaani
Ah, na haji kusumbua tena.
Juma, changanya kwa utaalamu ule ule Juma,
nashukuru kama hivi.
Sana sana.
niliyokuelekezaga. Juma. Juma.
Mm.
Lakini utamuuliza amekuja na hela ya mzimu, sio ukakuta anajaja na hela ya mzimu. Ya mzimu ataweka pale nani pale.
Ya mzimu mama, ya mzimu, ili mzimu akutambue. Akutambue mzimu.
Dokta, hii hapa.
Hapo tayari sasa.
Asante mama,
Aya.
Hapo mizimu
asante.
Aya.
yote imeona.
Asante.
Mizimu ya kule Rukwa, mizimu ya kule nani kwenye mto Zuri nani kule tayari imeona.
Hapo sawa.
Amwangaliage asije ikachomwa chomwa.
Hapo sawa. Hapo sawa. Haiwezi. Hauoni utaratibu, haiwezi kachoma.
Hii ni dawa, ni dawa.
Ah, sawa.
Iache hapo hapo tu.
Babu, dawa tayari.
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 Juma kawakabidhi. Waelekeze na vile utaratibu wasije wakashukuru hapa.
Okay.
Hawashukuru, waelekeze.
Haya baba.
Hapo watarudi kinyume.
Tunaweka chini. Chukua. Ila unapotoka usishukuru, utaondoka utarudi kinyume nyume. Utarudi kinyume nyume.
Sawa.
Haya haya baba. Haya. Karibu tena siku nyingine. Hapo tatizo limeisha. Hapo hakuna mjadala. Hapo hapo basi. Basi. Muwasalimie sana baba. Haya.
Unajua nimefurahi leo. Nimefurahi. Mume wangu namkamata namweka huko.
Yaani sasa mambo yako ndio yananyoka, lakini sasa cha kukusii usisubiri kwanza nyumbani. Yaani usisubiri kwanza nyumbani. Wewe mpigie simu, hapo kukwambia kwenye yupo, ndio uende katengeneze kule kule.
Kweli?
Yaani uwe makini. Yaani ukikosea, usije ukaniaibisha. Yaani ukikosea, yaani ukienda tofauti. Yaani ukisikiliza ninavyokuelekeza, yaani mambo yako yote yatanyoka. Lakini ukikosea tu.
Yaani sasa hivi mbona atanyoka? Kwa sababu akija nyumbani nilikuwa na panic.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi nimepata hii dawa umenipeleka kwa mganga huyo.
Sawa.
Subiri nimpigie simu hapa.
Yaani ukajitahidi kuwa makini. Usije ukaniangusha.
Nitakuwa makini.
Yaani ukajitahidi sana.
Sasa shogangu, hiyo dawa haiwezi kumzuru kweli?
Ni wewe kuwa makini. Ili ukienda naye nyumbani utakuwa umekosea. Lakini ukimfuata kwenye yupo huko. Yaani hapo ndo utakaa sawa.
Kweli?
Yaani jitahidi. Yaani jitahidi sana.
Hapa naona apokee simu. Inakata. Kila nikimpigia imeenda.
Lakini ujumbe si umeenda kule. Ujumbe kule umeenda na utakuta napiga.
Inawezekana. Maana akimpigia anasema inatumika.
Maana ni hali ya mtandao wangu.
Hebu tuone. Yaani maana leo mume wangu leo. Mume wangu leo.
Lakini ukajitahidi kuwa makini wewe. Ukajitahidi umakini.
Wewe, hivi unajua makini?
Yaani ukikosea itakuwa aibu sasa.
Yaani sitakuwa, yaani wewe.
Jaribisha tena, jaribisha tena. Jaribisha. Amepiga?
Amepiga.
Ni yeye. Mbembelezaje sasa?
Halo?
Halo mke wangu, vipi?
Safi baba, za kazi?
Salama, nimeona umenitafuta mara nyingi sana, kuna tatizo?
Mpenzi uko wapi?
Ah, mimi niko hapa karibu na gengeni hapa.
Nimekumisi mai wangu. Yaani mume wangu leo nimekumisi.
Kwenye miti ile kunichefua chefua asubuhi mke wangu kweli?
Hapana mume wangu, naomba tu unisamee, yale ni asubuhi. Kwa sasa hivi mchana hivi. Tu na mambo mengine, nakupenda mume wangu.
Ah, tuachane na hayo. Shida nini?
Uko wapi baba?
Nimekwambia nipo karibu na genge hapa.
Basi nakuja mume wangu hapa hapa nikufuate, maana nimekumisi hatari.
Haya basi unanikuta mke wangu, unanikuta.
Kwa mume wangu utanitoa out.
Ah, wala sijali, nikuandalie nini?
Chochote mume wangu. Si unajua mimi napendaga kitu gani?
Ah, basi sijali. Najua wewe mke wangu wewe mama wa au sio?
Kweli mume wangu, yaani mimi ndo nakupenda, yaani nakupendaga, yaani hujai kosea mke wako anapenda nini.
Sawa. Haya basi unanikuta sasa.
Poa my love. Mwah.
Asante sana, asante.
Haya.
Nimeshakusikia basi unanikuta gengeni hapo. Eh. Wewe mdogo wetu. Mambo vipi? Fresh. Bwana, nimeongea na wife wangu. Naomba uniandalie chips ya moto. Ya moto. Eh, si unajua wanawake mwanangu hawapendi vitu vya baridi. Unajua matumbo eh? Eh, niandalie chips mayai mwanangu, utakawia kupika wewe. Moto upo? Hakawii kuja hapa sasa. Naomba niandalie hata kavu. Eh, fanya hivyo. Niharakishie mwanangu, anakuja sasa hivi hapa. Naruhusiwa kaa humu ndani? Hapo.
Kwa hii hapa
Ah, niletee hapa. Nataka nile na mke wangu bwana. Eh.
pilipili bosi, pilipili kachumbari.
Ah, weka kila kitu isipokuwa sumu na limbwata. Isipokuwa sumu na limbwata, weka kila kitu.
Pilipili kwa wingi.
Ah, pilipili weka kiasi mdogo wetu.
Lakini sio kali ile sana.
Ah, sasa ila kwani chumvi ipo?
Naomba paketi tatu, alafu stick utanipa hata paketi mbili.
Sasa pakiti tatu bro, utalipia basi kuku jero pamoja na chips.
Ah, kwani chumvi tunalipa?
Eh?
Chumvi tunalipa?
Si pakiti tatu.
Kachumbari tunalipa?
Kachumbari nyongeza mteja.
Ah, basi weka bakuli moja. Alafu fanya hivyo.
Ya.
Ila weka kila kitu isipokuwa sumu na limbwata situmiage.
Basi nakuwekea nyongeza kidogo.
Haya, maji nini?
Kamogo kanyongeza.
Weka mdogo wetu.
Aha.
Nimeagiza pasipo na kuuliza bei. Mbona gharama hivi? Lakini sio mbaya, huyu si wife wangu, kwani maraya huyu? Kwani watu tunahongaga vingapi? Ngoja nimfurahishe leo wife wangu. Ili hata kama ni bei mimi nalipa. Ah, wewe na hera. Mambo gani? Haina shida. Wife, mbona nakawia? Nina mambo ya kufanya hapa. Harakisha bwana, harakisha. Haya, poa mwana.
Ni hapa. Ndio hapa sehemu aliyonielekeza ni hapa. Ngoja nikamuulize kaka wa chips.
Karibu dada.
Asante kaka, mambo.
Safi.
Mume wangu amekuja hapa. Yumo ndani.
Ipoje labda?
Ni baba.
Wewe.
Au itakuwa. Bro, itakuwa kwa wapi?
Naomba muite.
Ah, yumo ndani hapo.
Ah, yumo ndani.
Karibu.
Ah, asante kaka.
Karibu kuna daladala.
Ah, ngoja niingie.
Aha. Karibu dada.
Ah, wow.
Karibuni sana jamani.
Nimefika yangu.
Ingia sasa, ingia.
Yaani nilikumisi.
Ingia.
Ah, jamani. Sogea kidogo.
Umefika eh?
Nimefika mume wangu mwe. Wow.
Mhm.
Ah,
Vipi lakini?
safi.
Alafu kidogo leo umenifurahisha, umechangamka mama, umewahi. Ila asubuhi ni usi sana.
Kweli mume wangu. Silikuomba samani lakini.
Basi hao yaishe.
Sawa.
We mhudumu.
Ndio bro, tayari.
Niletee bwana nilivyokuagiza hapa.
Ah, sawa.
Ko ni zawadi umeniandalia.
Samahani bro, sijauliza kwenye pilipili hapo.
Ah, nimekwambia weka pilipili kiasi mdogo wetu, si unajua?
Aha, sawa. Weka viatu motoni. Utanisamehe bro, za moto sana lakini.
Pamoja sana.
Ndio.
Ah, ndio vizuri mdogo wetu.
Karibu.
Vipi stiki?
Aha, sawa.
Mama labda unawe.
Blaza, mwisho stiki mbili kutumia.
Mwisho mbili.
Eh.
Mbona masharti?
Kwa hiyo kwamba zenyewe
Hapo stiki ni mke na mume manake.
aha.
Eh.
Kwa hiyo tukichukua tatu.
Hapo naongeza 200 hapo.
Hongera kwa kazi yako. Wife, chukua kamoja, umesikia eh?
Kwa hela inaongezeka.
Kamoja. Lakini mimi sijazoea kulia moja.
Kwa mume wangu soda hapa mbona
Ah, soda. Basi ngoja nikaangalie. Ngoja nikaangalie.
agiza mhudumu.
Ah, ngoja nikafuate mimi mwenyewe bwana.
Ah, basi ndio tule, maana utaenda huko moja kwa moja.
Ala. Ngoja nifuate, ngoja nakuja, sawa nakuja.
Utaenda moja kwa moja mume wangu.
Mama. Ah, ngoja nichukue soda mama, nisipomkuta au huyo jirani, naachana naye.
Ah, basi achana naye, njoo tule tu, achana naye.
Lakini utakula kavu mama.
Basi kachukue.
Mama.
Kachukue mume wangu.
Ngoja niweke.
Nakusubiri, leta koti.
Ah, wewe endelea kula.
Ah, nakusubiri.
Haya.
Kwa kuwa ametoka hapa, ngoja nimchungulie, maana sija kanifuma hapa ikawa balaa tena. Na mume wangu mwenye mkali yule hayupo. Sasa hapa nimfanyie makorombozi, mambo yatakuwa fresh, maana amezoea sana kunisumbua. Ah, sasa hapa baba,
Wifi. Huyu jirani bwana nimekuta amefunga.
sio mbaya. Tutakunywa hata nika.
Mbona huendelei? Nini shida?
Hamna, nilikuwa nakusubiri mume wangu.
Nilikuwa nisubiri. Basi tuendelee.
Haya, poa, ngoja nikulishe kwanza mume wangu.
Mama ni nataka nianze kukulisha mimi bwana.
Nikulishe.
Si mimi ndo nianze kukulisha mama. Mimi ndo mwenyeji hapa, si umenikuta?
Hapana mume wangu. Si nikulishe, nikulishe mimi.
Na siku zote mgeni ndo anayepepelewa mama, eh?
Wewe si mume wangu.
Sawa.
Kwa nini ukatae nikulishe?
Basi haina shida.
Ah, nikulishe babangu mpenzi.
Basi haina shida.
Wow.
Vipi lakini Watoto umewacha nyumbani?
Watoto nimeacha nyumbani, wako tu vizuri.
Mbona wewe mbona hauli?
Muda umeenda mume wangu, nitakiwa nikawapikia watoto nyumbani. Kwa
Sasa kwa umekuja hapo nataka kusema mama.
tufunge, tutaenda kula nyumbani.
Basi wewe mhudumu. Wewe mhudumu, tusaidie kifungashio tuone.
Nambo. Nambo. Aha.
Naona waifu bana kidogo muda umeenda.
Sawa sawa.
Hapa itakiwa tukawapikie watoto nyumbani.
Sokoni vipi umesha mboga zipo nyumbani?
Mboga ishanunua, zipo tayari nyumbani.
Mboga zipo?
Ni kwenda tu kupika.
Eti eh? Basi haina shida.
Ah, kwa hiyo bosi tuifunge.
Wewe nifungie mdogo.
Funga kaka.
Ah, mlikuwa mjisikii kula kula eh.
Ah, si unajua wanawake hawa bwana.
Ah, ila kweli bwana.
Huwa wanapenda yaani anaanza kuagizia kitu alafu akala kidogo.
Kweli.
Wanapenda kula wakiwa wametulia nyumbani bwana.
Lakini mimi japo nauza nazimezea mate.
Tena.
Tena.
Sana.
Ungeongea mdogo wangu ningekununulia, sema muda nao umeenda.
Kweli. Ila msiwaze, karibuni sana.
Asante chef.
Nashukuru sana.
Aha.
Tunadaiwa shilingi ngapi?
Hapo ni 2500 pamoja na stick ni mmetumia stick ngapi?
Wacha we. Nastiki.
Tumetumia stiki mbili.
Ah, stick lipia tu 2000.
Lakini nilikwambia usiweke, weka kila kitu isipokuwa sumu na limbwata.
Hapo hivyo sijaweka.
Aha.
Kama nilivyoweka ni vile vile ulivyoniagiza.
Hai. Basi sawa.
Kwa hiyo mume wangu twende.
Twende mangoni nilipe hela ya nani hapa. Basi mdogo wetu naomba change.
Aha.
Kata hela yako nipe change.
Sehemu mpya hii. Inaweza kukata hii. Basi sawa.
Sio kukata mauno.
Ah,
Maana wengine ukisema kukata nasema kukata mauno.
nasemea mpya yani naweza kukata.
Ah, inaanza kukuchinja sema.
Yaani nanyoa ndevu yani.
Basi nihakikishie change mdogo.
Umetofautisha mbali mume wangu.
Sawa sawa.
Hapana, vijana hawa bwana. Vijana hawa tuna misemo yetu.
Haya twende basi, twende mume wangu.
Sawa.
Tunaenda wote nyumbani.
Tunaenda.
Ah, sawa.
Kiwango.
Tatizo nini mume wangu?
Mbona kichwa na tumbo?
Tatizo nini baba?
Tumbo mke wangu, tumbo.
Nini? Nini mume wangu?
Tumbo.
Umekula nini kwani?
Wewe umenipa chips.
Simama basi. Pole pole pole.
Mke wangu nakufa, nakufa, nakufa.
Pole mume wangu, haufi.
Nakufa.
Simama.
Nakufa wewe mke wangu.
Simama basi, simama.
Mke wangu twende hospitalini, twende hospitalini.
Amna mume wangu, twende kwa mchungaji. Hilo tatizo sio la hospitali.
Kwa mchungaji wapi?
Twende. Mchungaji, mimi naitwa Evelina. Mume wangu anaumia sana baba. Tuko hapa njiani tu. Jirani na kwako. Pole. Karibu baba.
Asante, asante.
Karibu.
Asante sana. Wewe pole sana. Nini kinakusumbua?
Ungemwamuru.
Hebu muamshe, muamshe kwanza, muamshe, muamshe. Muamshe.
Pole.
Wewe, pole sana. Nini kinakusumbua?
Tumbo na kichwa, tumbo
Tumbo na kichwa.
Pole.
linanyonga.
Lakini unaamini kama Yesu anaweza kukuponya?
Naamini.
Unaamini? Basi kama unaamini kwamba Bwana anaweza kukuponya, usilale, usilale.
Naomba nilale, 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 nilale.
Usilale mume wangu.
Usilale, maana unaenda kupokea muujiza sasa hivi. Maana Mungu anasema ukimwamini anaenda kushusha nguvu yake.
Tulia mume wangu, utakula.
Kwa amini sasa, muujiza unaenda kushuka kwa Baba katika jina la Yesu.
Pole mume wangu.
Natimua kila mapepo, natimua kila vinyankera, natimua kila mikosi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hama, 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 ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza Bwana. Tumekuja mbele zako. Jina la Yesu.
Oh, asante Yesu, maana umetenda muujiza. Wewe ni Mungu ambaye unatenda na kuponya.
Asante Yesu.
Haleluya Mwokozi, asante, tunakushukuru Mungu, maana ni mwema, umetenda katika hili.
Ponya huyu. Wewe ndio unaponya yote.
Oh, haleluya.
Wewe mtumishi wa Mungu anakuja mbele zako.
Asante. Hebu mwinue, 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 mwinue. Jana shapokea muujiza, shapona. Maana Mungu amenionyesha kuna vitu alikuwa amepewa sio sahihi. Mama, ulimpa nini bwanako?
Ni kweli mchungaji.
Ehe, ulimpa nini?
Nilimpa dawa ya limbwata.
Ulimpa dawa ya nini? Dawa ya limbwata.
Limbwata.
Ili afanyaje?
Ili endelee kunipenda.
Mke wangu nini tena?
Ili endelee kukupenda. Sasa ulikuwa unaelekea kuua bwana yako. Ina maana leo hii bwana yako ingekuwa umempoteza. Unaona, mnapewa vitu na waganga wa kienyeji wanawadanganya, mnapewa vitu alafu mwisho wake unapoteza bwana yako, wakati ulitaka kupende, mwisho unampoteza.
Ulianzaje sasa? Ulianzeje?
Mume wangu mimi samahani.
Mama, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ulianzeje? Mbona wewe si nilikwambia wewe?
Mtumishi, nikajua nikienda kwa mganga atanipenda zaidi.
Sasa amekupenda, si nilikwambia labda utamchanganya tu mtoto wa watu. Si nilikwambia? Angalia sasa.
Leo hii amekuwa
Lakini Mungu ametenda muujiza, amekuwa mzima.
Mke wangu unafanya nini mama?
Mama, mwamini Yesu, ndiye anayeweza mambo yote.
Eh?
Yesu ndiye. Mama, kuanzia leo inabidi upokee sala ya toba ili Mungu akurehemu kwa kile kitu ambacho ulitaka kumfanyia bwana wako, maana tayari ulikuwa unaua.
toba fanyia mume wako wa.
Wewe ungehesabiwa kuwa muuaji, lakini kwa sababu umekiri na bwana wako amesikia, bwana wako inabidi akusamehe na Mungu akusamehe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu namleta huyu dada mbele zako Mungu, mguse, mponye, mpe uzima, mtetee, mpiganie katika jina la Yesu, amen.
Mbele zako leta huyu kijana huyu ameweka mbele zako, mtetee Bwana kwa makosa ambayo anakuona.
Baba, katika jina la Yesu naomba muujiza wako Mungu ushuke uendelee kuwagusa na kuwafunika katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, nakushukuru. Amen. Baba, nakuja mbele zako, huyu mtoto Bwana umponye, uwe nao kwenye ndoa yao, kuja mbele zako.
Mungu tendaye muujiza, endelea kuwagusa na kuwalinda na kuwatetea na kuwapigania. Amani yako Mungu endelee kuwagusa, wakuone we Bwana, wasione waganga, wasione vitu vingine, wakuone we Mungu ukiwatetea katika maisha yao, maana we ndio upendo wa kweli, katika jina la Yesu, amen.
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 Nashukuru sana.
Amen.
Asante.
Amen. Mwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Mwamini Mungu, yani kuanzia leo mwokoke kabisa, mtumikie Mungu.
Mtumikieni Mungu.
Mume wangu, umenisamehe.
Na mimi nishakusamehe mama.
Mkumbatiane, mkumbatiane.
Najua kujua ambao unatenda.
Mkumbatiane, hiyo imeisha.
Nishakusamehe.